Unaniambia ubaya ubwela. Sasa leo nataka unionyeshe huo ubaya wako. Tifa, unayakumbuka yale maneno yako? Ulikuwa unaniambia ubaya ubwela. Sasa leo nataka unionyeshe huo ubaya wako.
Hapana rafiki yangu, yale ni maneno tu alinitoka, naomba unisamehe. Sisi ni marafiki, tumetoka mbali tu rafiki yangu.
Nionyeshe sasa huo ubaya wako. Nionyeshe.
Hapana, mimi sina ubaya wowote. Rafiki yangu usifanye hivyo, yale maneno tu yamenitoka mdomoni.
Niambie ubaya wako.
Sina mimi.
Sasa ili trailer, picha kamili ninakuja.
Hapana rafiki yangu, usifanye hivyo.
Sandra!
Abe mama.
Hae, hae, ao, ao, hae, hae, ao, ao. Minaamini Baba Mungu ameiumba dunia kwa mapana yake, tujitawale walimwengu.
Sawa.
Riziki atatoa kwa
Haya mama. Haya, mlikuwa wapi? Mmerudi hapa lango hamna Latifa wala Fatma. Mlikuwa wapi?
Yaani mama, kuhusu huo mlango kosa langu, kwa sababu nimetoka hapa nimechanganyikiwa. Mwanao nimemtafuta mimi, nimemtafuta sijamuona. Akija ndani kama ananusa, anakuja anaondoka, anakuja anaondoka. Sasa mimi ndo ngeenda kumtafuta huko mitaani, nimemtafuta mama, nimezurura mpaka kule kuna masiku kule.
Na, lakini wote wazururaji.
Mama bora hata na mimi kuliko huyo mwanao. Yaani mwanao anakuja ananusa anaondoka. Yaani bora na mimi kabisa kwa sababu mimi nakaa nyumbani nafanya hivi. Huyo mwanao anakuja anaondoka, anakuja anaondoka.
Kwa hiyo ndani kimeeleweka.
Kimeeleweka mamangu mimi tena. Nimepika tena mapema tu.
Hata huyo Tifa aliwahi kuja.
Tifa ale ndo hapo sasa. Yaani Tifa unaingia ndani kumletea chakula, unakuja yupo. Hivyo yani.
Ah, nifanyie nani?
Haya mama.
Ile kazi niliyokupatia mpaka sasa hivi mbona hujaikamilisha? Nini tatizo?
Mkuu, ile pete ulionipatia kuna vijana wamenipokonya. Kwa hiyo nipe muda kidogo tu nitalitenda hili jambo.
Nilishakwambia ile pete ni ya majini, ulitakiwa kuilinda na kuitunza. Hivyo sasa umebakiwa na muda kidogo tu kulikamilisha hili. Umenielewa?
Sawa mkuu, nipe muda nitalitenda hili.
hae.
Mimi nimekuja. Ujaji wangu shogangu, mimi naomba unisamehe kwa yale uliokuja siku ile kuja kuniambia kuhusu Sandra. Mimi naomba shogangu unisamehe.
Nishakusamehe mimi muda mrefu.
Yaani nakwambia kwa sababu gani yule mtoto shogangu nimemshuhudia mwenyewe kwa macho yangu. Yaani mpaka akili zote nywele zikanifanya hivi. Nikasema we kweli Sandra au na mtoto kavaa miguu haieleweki, meusi sio meusi. Yaani haieleweki.
Nilikwambia mwanao wewe yule mchawi, ukapanic, ukavimba, eh? Mwanao yule mchawi hadi ukanifukuza nyumbani kwako, lakini mimi nilikusamehe tu kwa sababu najua nilikuwa unafanya ambalo hulielewi, hujui ulitendalo. Shoga yangu, nimekusamehe bure.
Shoga. Basi ndio hivyo shoga yangu, yaani hapa nilipo naogopa hata kwenda nyumbani. Sijui unanisaidiaje shoga yangu. Mimi naogopa mwanangu mwenyewe kumzaa, lakini namuogopa.
Wewe hata usiogope shoga yangu, wewe nenda, kuna mganga hapo nyuma nitakupeleka. Tena nitakupeleka hapo ikifika saa 12 njoo. Huyo ni kiboko, kiboko wa mambo kama haya nakwambia, ni kiboko yani huyo, hilo jambo limeisha. Nakupeleka shoga yangu.
Sawa shoga yangu, naogopa mganga hizi kumzuru mwanangu, maana si unajua waganga.
Hamzuru, yani huyo ni kiboko ya hivyo vitu. Wachawi wote wanamuogopa, yaani wale watu wabaya wabaya wale wote wanamuogopa yule baba. Kwa mimi nakupeleka shoga yangu, hata usijali. Mimi mwenyewe sijafurahi kabisa kumwona mtoto mdogo yupo vile, naona kama mwanangu, unaona. Na siku ile mimi nilisikitika kweli ulivyokuja juu vile, nikasema yani huyu angejua baada mimi nimemfuata akamtibie mtoto awe akae sawa, lakini hamna shida, hilo limeisha shoga yangu,
Basi ndio hivyo, tusameane shoga yangu, mimi nitakuja maana limenikaa. Hapa nilipo nataka niende nyumbani lakini naogopa. Ila saa 12 nikaweke vitu vyangu vizuri nikafunike funike. Saa 12 shoga yangu mimi mguu upo kwako, unipeleke nikajue mwanangu.
nitakupeleka hata usijali, wewe nenda.
Haya. Haya.
Hae.
Ni nani amekwambia uende ukamwambia mama yangu aende kwa mganga? Nani? Wewe ni karagosi, unamwambia mama yangu aende kwa mganga ni nani? Sasa umeuponza. Ole wako umwambie mama yangu aende kwa mganga tena, nitatoa hiyo roho yako. Toka, toka!
Feti,
Awe mama.
mimi sina amani kabisa na mtoto. Siku zote huwa anaenda kwa mashoga zake anarudi, anaenda kwa mashoga zake anarudi, lakini sasa hivi mpaka leo hii hajarudi. Mimi sina amani kabisa.
Mama, mimi nahisi Tifa ipo kwa marafiki zake. Kwa sababu Tifa ndio yani ndo kashazoea, akienda huko anakaa wiki nzima, akirudi hapa unamwangalia tu. Tifa ipo kwa marafiki zake, kama yuko sawa.
Nisiumie kichwa kwa nini? Yule ni mtoto. Nisiumie kwa nini?
Lakini mama, mwana huyo unamtafuta yeye Tifa, umemzosha yeye mwenyewe yani, akitoka hapa agi, akirudi umchapi, umwambii, unamwangalia tu. Unamwangalia tu. Mimi nikisema sema mimi na mdomo sijui nini, lakini mama Tifa kazoea, ni tabia yake, ila atarudi.
Ndiyo atarudi. Tifa huwa anaenda na kuwa na amani kabisa, lakini sasa hivi mimi tumbo langu nahisi Tifa hayuko sehemu salama kabisa.
Hizo hisia zako wewe mwenyewe, lakini Tifa atarudi. Maana wiki iliyopita unakumbuka eh? Kakaa huko nakwambia wiki nzima hajarudi. Haya.
Lakini nilikuwa na amani, lakini sasa hivi mimi Feti siko vizuri kabisa. Tifa itakuwa kimempata kitu tu.
Bwana mama, kwani marafiki zake wote lazima tuwajue? Labda wengine yupo huko kwa marafiki zake wengine, kwa sababu mwanao akija hapa anaruka kama upepo, akija hapa anaruka kama upepo. Labda sasa hivi kajua tunamtafuta ndo kaganda huko kwa marafiki zake. Ndio ushapata hivi janga la moyo hilo.
Basi tutajaribu kumtafuta,
Sawa, ameonyesha hapa marafiki zake taarifa kwamba akimuona arudi nyumbani, na akija mama umkalishe chini kidogo, umwambie mwanao, maana kama hivyo hali yako umeiona ulivyo hapa.
na akirudi atakuwa arudi tena kulala kwa mashoga zake, tamdhibiti.
Haya.
Maana naishi siishi kwa amani, kazi zangu haziendi.
Pole, lakini ndio hivyo, hiyo tabia umemzosha mwenyewe mwanao. Ungekuwa ungemwambia tangu muda, ingekuwa sasa hivi anakusikia. Hiyo tabia akaizoea.
Basi tujaribu tu kumtafuta, tampata tu, atarudi salama.
Sawa mama.
Odi. Odi, karibu. Vipi shoga? Sema pia.
Salama.
Ndio nimekuja naona muda ushafika magharibi. Hiyo jua lishazama saa 12 muda wetu. Niambie shoga.
Nani? Wa? Hey. Mimi tena niende tena kwa mganga kukupeleka wewe?
Mhm.
Ah, sio kweli.
Kimetokea nini tena shoga yangu?
Wa? Ngoja nikwambie shoga yangu. Kaja hapa, yani vile tulivyomaliza kuongea mimi na wewe, sijui maneno yale kayasikia wapi shoga yangu. Kanijia hapa mwanao na minguo nguo yake ya kichawi, kanijia kanipa vitisho.
We.
Kanambia ole wako tena ukijaribu naitoa na hiyo roho yako. Shoga yangu mimi nimeogopa, siwezi tena kwenda, siwezi. Wewe fanya utaratibu mwingine, nenda. Ah, sasa siendi shoga yangu. Yaani anaambia kabisa ukijaribu tu na ukutoa na hiyo roho yako, mi siwezi, siendi. Na upenda ugali shoga yangu, siendi mimi tena kweli tena.
Shoga yangu.
Yani nisamehe bure, tafuta tu mtu mwingine huko, mi siwezi, siendi kweli tena, siwezi.
Shoga yangu, naomba unisaidie shoga yangu.
We nenda.
Basi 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 nielekeze.
Ah, we nikuelekeze? Hapana, siwezi. Yani we nenda tu, nenda tu, nenda mlango huo, nenda shoga yangu, mi siwezi, siwezi shoga yangu.
Shoga yangu. Naomba shoga yangu.
Shoga yangu, ngoja tu nirudi zangu nyumbani, maana hata sijui kakaangu huko sijui karudi, ngoja nije nikamwangalie.
Haya mwaya udugu wangu, ila kuwa makini tena, kuwa makini kabisa. Hebu kakae chini na kaka yako muongee kwanza kuhusu hilo swala, sawa?
Shoga yangu nitaenda kumwambia, si unajua ninavyompenda kakaangu.
Ah, sawa, si utakuja lakini.
Eh, nenda tu nyumbani kumwangalia kakaangu alafu nitarudi.
Ah, basi sawa.
Aya, baadaye basi.
Ah, karibu.
Aya, asante.
Haya.
Hae, hae,
Sandra. Sandra. Njoo.
Abe,
Wewe ulienda wapi?
nilikopo ndani nimelala.
Ulikuwa umelala?
Eh,
Hujaenda sehemu yote leo?
tangu asubuhi sijaondoka, nilikuwepo tu ndani nimelala.
Wewe ulilala ndani?
Eh,
Kweli hujatoka wewe?
sijatoka, nilikuwepo tu ndani nimekaa.
Haya, nenda kanichotee maji.
hae, hae, ao, ao, hae, hae, ao, ao. Mimi Baba Mungu ameiumba dunia kwa mapana yake, tujitawale walimwengu. Riziki atatoa kwa mafungu,